Naomba nguvu za shetani zifungwe pahali hapa. Naomba utukufu utembee katika mkutano, utukufu wenye sauti ya kunong'oneza masikio yetu, utukufu wenye kunong'oneza masikio yetu, ili tutoke hapa tumeshibishwa na tumekusikia wewe. Naomba neema hii kwako Bwana Yesu, maana wewe ndiye Mungu unayetusikia na kututendea miujiza. Wewe ndiye Mungu unayejua mahitaji yetu. Acha neno lako litufariji, e Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Amen. Neema ya Yesu Kristo, mapendo ya Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote. Amina. Hamjambo kanisa la Bwana. Tunamshukuru Mungu tena kwa hii dimanche ya pili ya mwaka wa 2026 ambayo Bwana ametupatia tena tuweze kufika na kutoa ujumbe ambao unaleta uzima kwa kila anayeamini na kusikia, kwa sababu imani inakuja kwa kusikia na kwa kusikia neno la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Nina usomi katika vitabu viwili hapa vya Agano Jipya. Tunasoma Waebrania sura 10, tunaanza verse ya 23 mpaka 25. Tusome katika jina la Yesu. Tushike sana kukiri kwa tumaini letu, kusudi lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Na tuangaliane kwa njia ya kusukumana katika mapendo ya kazi nzuri. Tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, lakini tukionyana zaidi sana mnavyoona siku ile inakaribia. Amina. Usomi wa pili ni katika Injili ya Yesu Kristo kama Mathayo alivyoandika sura ya 18 verse ya 19 mpaka 20, inaandikwa ikisema, ninawaambia ninyi tena ya kwamba wawili katikati yenu watakapopatana duniani kwa kitu chochote ambacho watakiomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa kuwa pahali watu wawili au watatu wanapokusanyika kwa jina langu, mimi ni pale katikati yao. Ni neno la Bwana. Amen. Tunaweza kushangilia neno la Bwana. Amen. Neno la leo lina kichwa kinasema tusiache kukusanyika. Amina. Na wewe usiache kukusanyika. Amen, amen. Kwa sababu kama neno hili linakuja kwamba tusiache kukusanyika, ina maana kuna wengine wameacha kukusanyika. Na kama watu wameacha kukusanyika, neno la Mungu linakuja kuwakumbusha leo na kusema tusiache kukusanyika. Ambia mwenzako aliye karibu yako, tusiache kukusanyika. Amina, amina. Mkiswahili fasile, tusiache kukusanyika tusema nini? Ni kusema mkiswahili yetu hapa, kama tuko muibada tunaweza kusema nini? Tusikuwe tunakosa ibada. Sijui ile, tusikuwe tunakosa ibada. Ambia tena mwenzako vile, usikuwe unakosa ibada.